Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Naam, karibu sana mtazamaji wa MCL Magazetini. Ni Ijumaa ya Novemba 23 mwaka ni 2018. Oh, karibu sana, karibu sana, asubuhi nyingine nzuri na asubuhi njema kabisa tukiwa tunaianza weekend. Niko hapa na kuletea vichwa vya habari vya magazeti yetu matatu kutoka hapa Mwananchi Communications Limited. Tuna gazeti la Mwananchi, gazeti la Thecitizen, lakini pia gazeti la Mwanaspoti. Na kujuza tu kwa muktasari tu, utakapopata nakala hizi asubuhi ya leo ni vichwa gani vya habari utakutana navyo kwenye magazeti haya mtaani kwako asubuhi hii ya leo. Naitwa David Moses. Nikianza na gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi niko nalo hapa, kichwa cha habari nikianza nacho, Bulaya apinga sheria kanuni za mifuko ya hifadhi za jamii. Huyu ni Esther Bulaya. Ukipata gazeti la Mwananchi asubuhi ya leo utapata undani wa taarifa hii kuhusiana na yeye kupinga sheria na kanuni za mifuko ya hifadhi za jamii. Lakini habari nyingine utakayokutana nayo ama kichwa cha habari utakachokutana nacho kwenye gazeti la Mwananchi ni kichwa cha habari kikisema utafiti marufuku, serikali yazuia utafiti wa mbegu na mimea ambayo imebadilishwa vinasaba maarufu kama GMO. Sasa watafiti wapinga, wasema wanasubiri taarifa rasmi wakieleza manufaa yake. Hicho ni kichwa cha habari utakachokutana nacho kwenye gazeti la Mwananchi asubuhi hii ya leo. Gazeti la Mwananchi lina muonekano mzuri kabisa na muonekano unaokupendeza macho yako utakapolipata. Pia leo ni Ijumaa, utaweza kuona, utapata mawaidha ya Ijumaa ambapo somo litakuwa ni Mtume Muhammad na rehema kwa walimwengu. Utapata mawaidha hayo ndani ya gazeti la Mwananchi. Okay, tukiachana na vichwa vya habari katika gazeti la Mwananchi, moja kwa moja hadi katika gazeti la Thecitizen, gazeti linalonakiliwa kwa lugha ya Kizungu. Thecitizen wanasema mshtuko baada ya serikali kuzuia utafiti wa mbegu na mimea ambayo imebadilishwa vinasaba. Tumeona taarifa hii kwenye Mwananchi, lakini pia Thecitizen imekuja pia na taarifa hii kwa undani zaidi, ila ni kwa Kizungu. Kuna habari ikionyesha namna ambavyo Afrika Mashariki inaweza kuiongeza ama kuongeza mvuto wa uwekezaji katika sekta ya utalii. Tunaweza vipi Afrika Mashariki kufanya hivyo? Basi waandishi mahiri wa gazeti la Thecitizen wanakuja na habari hiyo. Lakini kanuni mpya za pensheni zazua majibu kwa haraka. Kivipi, kinamna gani, vipi? Thecitizen itakupa taarifa hii kwa undani zaidi. Na hivyo ni kwa ufupi tu vichwa vya habari utakavyokutana navyo kwenye gazeti la Thecitizen Ijumaa hii. Tukiachana na gazeti la Thecitizen na Mwananchi, burudani na michezo, tuna gazeti la Mwanaspoti linalopatia taarifa hizi kwa undani na kwa ufasaha zaidi. Kuna kichwa cha habari kikisema pesa yako tu kikosi kinauzwa. Kikosi gani? Na pesa yako tu. Kuna kikosi kinauzwa. Kikosi kipi? Cha mpira, cha nini, cha nini? Basi ukipata nakala ya Mwanaspoti asubuhi hii utaweza kujua ni kikosi gani na ni shilingi ngapi inahitajika ili kuweza kukipata hichi kikosi. Makambo Ngasa wa uwasha waishusha Simba, Kindoki ya Mtibwa Zahera Jangwani. Shua Kindoki imekuwa kidogo watu wengi wanaizungumza kuhusiana na lile goli lililofungwa, lakini Mwanaspoti sasa na wachambuzi wake mahiri watakujuza kwa undani kuhusiana na taarifa hiyo. Gor Mahia yaipa Simba bunduki tatu. Bunduki zipi hizo tatu? Basi utakapopata nakala ya Mwanaspoti asubuhi hii utaweza kujua undani wa habari hiyo. Lakini Messi na Ronaldo wafyekwa. Wafyekwa kivipi? Basi Mwanaspoti itakujuza utakapolipata gazeti hili, basi utapata nafasi ya kuweza kuzisoma habari hizi na kuzifahamu kwa undani zaidi. Ni kwa muktasari tu kama nilivyokujuza hapo awali, hivyo ni vichwa vya habari ambavyo utakapopata magazeti matatu, Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti, utakutana navyo kwa undani. Lakini pia ili upate mwendelezo wa hivi vichwa vya habari vizuri kabisa, kwa kuwa umevisikia na umetazama hapa, basi nunua gazeti la Mwananchi, fika Kwenye meza za magazeti, chagua Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti ili uweze kuendelea kupata habari hizi kwa undani. Lakini tuna mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Unaweza ukatembelea hizo platform kwa ajili ya kuweza kupata undani wa habari zaidi. Lakini bila kusahau tovuti Mwananchi, Mwanaspoti na Thecitizen, ukitembelea tovuti zake pia utapata mwendelezo wa habari hiyo. Na nitazama hapo, unaitazama MCL Digital. Ukibonyeza kitufe chekundu chini ya hii video utakuwa umejiunga na watu wengi wengi ambao wanaendelea kupata taarifa hizi kwa ufasaha na kwa ukaribu na kwa wakati pia. Naitwa David Moses, nikutakie Ijumaa njema, nikutakie maandalizi mema ya weekend.